Kuna watu walisema kwamba Nay wa Mitego amepewa hela ili mradi ahamie CCM, lakini nafikiri ni swala ambalo yeye mwenyewe alilikana na amethibitisha katika mtandao wake wa Instagram. Kwanza ameweza kumposti pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii imeonekana ni dhahiri kabisa kwamba Mwamba sio chama cha CCM na hajapewa pesa yoyote na hakuna kilichotokea kwamba labda kulikuwa na makubaliano yoyote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama CCM. Lakini yeye kama yeye inaonekana dhahiri shairi kabisa kwamba Nay wa Mitego chama anachokipenda, chama anachokisimamia mpaka sasa hivi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na katika mazungumzo na jinsi ambavyo aliweza kuandika ujumbe mzito tu kuhusiana pia na issue ya Lissu, ilikuwa ni kwamba alimfananisha Lissu ni kama dhahabu. Dhahabu ili ing'ae ni lazima ipitie kwenye moto. Kwa hiyo ili mradi sasa tuiweke na tuirudishe vizuri na tuiweke kwenye mfano wa Tundu Lissu. Jinsi ambavyo Nay wa Mitego ameweza kumsifia Lissu kwamba yeye ni kama dhahabu, akimaanisha kwamba sasa hivi changamoto anazopitia Tundu Antipas Mughwai Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni changamoto ngumu na anapitia wakati mgumu sana. Sio yeye tu, familia yake na hata mwenyewe mlengwa nafikiri ndo anapata shida na kupitia kipindi kigumu sana. Tunaelewa kabisa kwamba nini maana ya mazingira ya kuwa mfungwa. Kwa hiyo ni swala ambalo ni lazima tu linakupa changamoto pindi tu ukiwa unaelewa kabisa majukumu uliokuwa unatamani kuyafanya na kuyatimiza. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba muda na wakati ukifika basi kila kitu kitajipa. Kwa hiyo imeweza kuwa ni ishara ya wazi kwamba Nay wa Mitego, yani Mwamba, hajakabidhiwa pesa na CCM na hajapewa pesa ili mradi ahamie kwenye chama cha CCM.